Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Kaifa hal?
Ana bikhair, alhamdulillah.
Shekhe, kuna maswali mengi twayasikia kwenye ma TV, maredio, kila unapopita utasikia juu ya swala zima la corona.
Tayeb. Ndio. Naam. Tayeb.
Je, hii corona vipi? Ipo kweli? Na kiwa ipo, Afrika imefika?
Tayeb, bismillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala ba'd. Corona ipo na corona ni aina ya virusi ambavyo kwamba vilikuwa hapo awali vinaathiri wanyama. Sasa vimetoka kwa wanyama, ama haviwaathiri wanyama tu, bali vimewaingia wanadamu. Na corona ni virusi vinavyoambukizwa kwa mfumo wa hewa na vimetembea katika bara mbalimbali. Bara Asia, tukiwaangalia wa China, imewaangusha na kufanya wengi wafariki. Imekuja Italy, imepoteza maisha ya wengi. Imekwenda ni bara Europa, ikaja mpaka Afrika. Nchi ni Cairo, Misri hii, nchi ya Misri imewaathiri wengi. South Africa nao vile vile, kwa sababu ya usafiri na usafirishaji wa watu na mizigo kwa mfumo wa usafiri wa ndege. Kwa hiyo hata Kenya pia haiwi ajabu kuwa virusi vya corona vinaingia. Fikra kwamba sisi ni Waafrika bana, tuko na ngozi ngumu, sisi hali ya hewa yetu ni joto jingi, inaweza saidia kuzuia kwa njia moja ama nyingine, lakini sio hakikisho, kwa sababu haya ni maradhi geni ambayo hata watafiti wenyewe kwa sasa yanawasumbua kuyadedevua na kutambua tiba husika ya kuondosha maradhi haya.
Naam Shekhe.
Tayeb.
Na tunavyosikia mashehe baadhi wanavyotangaza kuwa tuseme misikiti ifungwe, wengine watuambia tendeni msikitini, osheni mikono na sabuni.
Tayeb.
Sasa hii onaje? Maana twashindwa kuelewa, mara hawa wasema hivi, hawa wasema hivi, mpaka kuna wengine wasema mashehe bahasha hawa washalipwa hawa, ndio maana husema, wengine wasema fungeni, wengine twendeni.
Tayeb.
Twashindwa kuelewa tufanyeje?
Unajua, tatizo hili ni janga si la Kenya tu, ni janga la kilimwengu, na kila mmoja ni mshikadau wa kuzuia janga hili, na mashehe au viongozi wa kidini ni sehemu ya washikadau wa kuongoza umma kwenye kuzuia swala hili. Na sio ajabu fatwa kuwa nyingi kama kuosha mikono kabla ya kuswali ama kufunga misikiti. Hizi ni fatwa mbalimbali. Wa fawqa kulli dhi ilmin alim, na kila mjuzi basi katika masala pana mjuzi zaidi yake yeye. Kwa hiyo si vyema na ni kuwakosea adabu kusema kwamba ni mashehe basha, kwani lengo lao ni jema. Wanajitahidi kusema ya kwamba watu waoshe mikono kabla ya kuswali ni mojawapo ya mikakati ya kuzuia usambazaji wa virusi hivi vya corona. Ila zaidi wako waliosema ya kwamba virusi hivi vinasambazwa kwa kasi na kwa rahisi zaidi watu wakiwa wanaswali msikitini, kwa sababu si jambo kwamba utasujudia kwenye safu ya mbele, kesho utapata safu ya nyuma, safu mbalimbali za Waislamu hao hao, basi hatujui nani mwenye kirusi hiki. Kwa hiyo kutahadhari zaidi na kuweka msingi thabiti zaidi ni kwa Waislamu kuswali majumbani zaidi ya wao kuswali misikitini kwa jamaa. Ni katika sehemu ya mikakati ya kujaribu kuzuia tatizo hili, kwa sababu Muislamu anapaswa ajichunge na asijidhuru. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la dharara wala dhirar, haistahili mtu kujidhuru wala kudhuru. Na ishasema kitabu Qur'an tukufu, wala tulqu biaidikum ila tahaluka, na wala musitupe mikono yenu kwenye maangamivu. Iweje watu swali msikitini, msikiti ufungwe? Si ni virusi bana hivi, si ni viumbe Allah kaviumba? Sasa tumuogope Mwenyezi Mungu ama tuogope viumbe? Naam, ni kwamba Mwenyezi Mungu ni wa kuogopewa, na Mwenyezi Mungu alijalia viumbe mbalimbali, viumbe ni vya kutahadhariwa.
Kwa sababu ikiwa unaogopa kile kiumbe kwa madhara ya kile kiumbe kilicho nacho, inawezekana kwamba wewe una hofu zaidi ya yule muumba wa kile kiumbe. Na zaidi, fiqhi ama kaida iko wazi ya kwamba kuna baadhi ya hali zinapelekea baadhi ya mambo yanayojuzu yasifanywe kwa wakati huo kwa ajili ya zile hali zilizoko. Hii ni kaida, unasema adharurat tubihu almahdhurat, udharura unahalalisha hata kile ambacho kwamba hakistahili kuwa halali. Kwa maana hiyo ni vyema, ni sahihi, ni sawa kuchelea madhara kusambaa kwa kasi, na mojawapo ya sehemu ya kudhibiti tatizo hili ni kwa Waislamu kuswali majumbani. Haina maana kwamba tunaogopa virusi, la, ina maana kwamba tunajichunga na kujilinda vile Mwenyezi Mungu anavyotaka tujilinde, na tuizidishe hofu zaidi kwake yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.